Furahika College ni chuo ambacho kinaunga mkono juhudi za Mama Samia Suluhu Hassan katika kuwaendeleza vijana. Wao wanatoa mafunzo ya amali kwa vijana wote wa kike na wa kiume, wanajifunza mambo ya upambaji na mambo mengine mbalimbali, mafunzo ya amali mbalimbali kwa ajili ya kujiajiri, kwa sababu mafunzo ya amali zaidi yanamtaka kijana ajiajiri kuliko kuajiriwa. Kwa hivyo leo wamehitimu vijana wetu hapa, na mimi nikiwa waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Zanzibar, nimekuja kujumuika nao nikiwa kama mgeni rasmi kuwapongeza kwa ajili ya kuhitimu kwao, lakini kumpongeza mkuu wa chuo na chuo kwa ujumla kwa kuwa wanawasomesha vijana wetu kama kwa kujitolea tu, wala hakuna malipo yoyote, wanawasomesha bure. Kwa hivyo ni juhudi ambazo za kupigiwa mfano, ni juhudi za kuigwa na watu wengine ambao wanapenda maendeleo ya nchi yetu, ambao wanawapenda vijana, lakini ambao wanataka vijana wetu wawe vijana wa mfano, sio vijana wa kutumika, vijana ambao wanaweza kupata masomo lakini baadaye wakajiajiri wenyewe kwa ajili ya kuinua uchumi wa nchi yetu, lakini bila kutegemea ajira za serikali, kwa sababu ajira za serikali zina mwisho, zina viwango. Huwezi kila mmoja akaajiriwa katika serikali. Kwa hivyo vijana hawa katika kujifunza kwao mafunzo haya ya amali wataweza kujiajiri wenyewe na wataweza kukuza uchumi wao.
Waliomaliza mwezi wa 4 ambao sasa walienda field, kati ya hao wamemaliza juzi ile miezi yao mitatu, siku ya tarehe 16 mwezi huu wa 9. Tayari wanafunzi 42 wameajiriwa kwenye mahoteli. Arusha walikuwa 17, waliobaki wote wameajiriwa Zanzibar kwenye mambo ya utalii. Kwa hiyo hii ni faida ambayo tunaona kwenye kozi ya tourism, hotel management, computer, yani kwenye tehama, secretarial course, ualimu wa malezi ya watoto. Una impact kubwa sana kwenye jamii kwa sababu watu wanapenda hizi fani ambazo zina ujuzi ambazo hata mtu anaweza kujiajiri. Na sasa tunapokea kwanza wanafunzi wengine kama wako, wasijiingize kwenye madawa ya kulevya, wasiende kujiuza, waje Furahika Education College. Ni sehemu pekee ya kujifunza na kupata ujuzi kuendesha maisha yao. Wakijiuza watakufa na ukimwi. Wakikiuka maadili ya nchi yetu, dunia itawasumbua. Jambo hili ni baya sana, wanakiuka maadili ya nchi yetu. Madawa ya kulevya yameharibu vijana wengi na bado yanaendelea kuharibu kwa mujibu wa watafiti. Sasa ni nini tutawasaidia hawa vijana ambao wamemaliza form 4 wamekosa hela za kwenda vyuo vikuu? Waje wapate fani za ufundi. Tunafundisha ushonaji pale. Tunawafundisha wataalamu wa bandari, wasafirishaji wa mizigo na wakaguzi. Huwezi kusafirisha mzigo bila kuukagua. Tunawazalisha pale chuoni, carrying and forwarding. Kwa hiyo waje pale wote wasome kwa ajili ya maisha yao ya wakati ujao.
Yanamsaidia kijana ambaye amepata mafunzo hayo kujiajiri au kuajiriwa, lakini kiasi kikubwa anaweza akajiajiri kwa sababu vitu vingi wanafundishwa kwa vitendo. Mtoto au kijana ukimfundisha kitu kwa vitendo inakuwa ni rahisi sana kujiajiri. Kwa hii mafunzo ambayo yanatolewa na chuo cha Furahika ina bezi sana kwa kijana kujiajiri mwenyewe na asitegemee kuajiriwa. Naitwa Madam Sara Athman.